Tumewaita hapa leo kupeana taarifa kuhusu maendeleo ya zoezi la kuhesabu watu lililoanza tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Zoezi ambalo linaendelea hivi sasa nchini. Kwa ufupi, zoezi limeanza vyema na linaendelea vizuri kama ilivyopangwa hadi leo asubuhi tarehe 24 Agosti 2022 kupitia mfumo wa ufuatiliaji na ukusanyaji wa taarifa za sensa, yaani the 2022 Population and Housing Census Monitoring Dashboard, ambayo kituo cha kuchakata taarifa za sensa kipo jijini Dodoma. Taarifa zinaonyesha kuwa asilimia 17.13 ya kaya zilizopo nchini, ikiwa ni zaidi ya lengo la asilimia 15 lililokadiriwa kukamilishwa kwa siku ya kwanza. Nilikuwa naambia pale kama tukifanya vizuri sana itakuwa asilimia 15. Sasa bahati nzuri imefika asilimia 17.13. Kwa hiyo ni zaidi ya lengo. Hivyo tunasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni matumaini yetu kuwa kasi ya ukusanyaji wa taarifa za sensa kwa siku zilizobaki zitaendelea kuwa kubwa zaidi na hivyo kufikia malengo yetu kama yalivyopangwa. Kwa hivyo tunasema kwamba baada ya uzoefu wa siku ya jana, tunaamini kabisa spidi itakuwa imeongezeka. Ndugu wanahabari, kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan jana mara baada ya kuhesabiwa, sio watu wote wangeweza kuhesabiwa jana tarehe 23 Agosti 2022 pekee. Ndiyo maana zoezi hili linapangwa kufanyika kwa siku 7. Naomba nirudie haya maneno. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana baada ya kuhesabiwa alisema sio watu wote wangeweza kuhesabiwa jana tarehe 23 Agosti 2022 pekee. Ndiyo maana zoezi hili limepangwa kufanyika kwa siku 7. Tunafahamu kuwa kila mwananchi angependa sana kuhesabiwa jana tarehe 22 Agosti 2022, ambapo ilikuwa ni siku ya mapumziko akiwa katika kaya yake, lakini ilikuwa sio rahisi na sio haiwezekani tu. Tunaomba sana hili isingewezekana. Hata kufanya ile siku ya mapumziko ni kuiheshimisha siku yenyewe, kwa sababu kwa nchi ile siku ni siku kuu ya nchi, ndiyo sababu hiyo. Zamani tulikuwa tunafanya siku ya wiki Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 8, lakini baada madhehebu mbalimbali kulalamika kwamba wanaingiliwa siku yao, ndio ikafanywa tarehe hii ya jana ya 23. Kwa hiyo iliwekwa siku ni kuheshimisha kitendo chenyewe, lakini haikuwa kwamba ndiyo siku watu wote watakuwa wamehesabiwa. Hivyo tunawaomba wananchi na kaya zao ambao bado karani wa sensa hajafika kuwahesabu wawe na subira, karani wa sensa atafika. Na si kweli kwamba wamezembea, hapana, wana kazi, isipokuwa ni kazi ambayo haiwezekani kufanya siku moja. Tusichanganye sensa kuhesabu watu na uchaguzi. Uchaguzi kweli mnaamka wote saa kingi, mnaamka saa 10 na uenda zako kule unahesabiwa, unawahi na mlangoni utafungiwa pale tu saa ikifika. Lakini hii tofauti, mtu anapita nyumbani kwako na ni mmoja ama wangapi kutegemea na ukubwa. Tena kwa wastani kama pa mjini inatakiwa mtu karani moja ahudumie kaya 150. Ni nyingi, hawezi kufanya siku moja. Kwa hiyo na wastani kama jana pale watu waliofanya sana ni kaya 12, wengine 10 kutegemea mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo tunachokiomba hapa ni subira. Kwa hiyo siku zinaongezeka kwenda tarehe 24 na 20 mpaka 29 2022. Ikumbuke kuwa taarifa za wanakaya zinazotolewa Zinazohitajika ni watu wote ambao wamelala katika kaya husika usiku wa kuamkia siku ile ya tarehe 22 kuamkia tarehe 23 Agosti. Kwa taarifa, hata kama unafikiwa siku ya baadaye, rejea ni ile tarehe usiku wa kuamkia tarehe 23. Hiyo ndio rejea date. Sio kwamba wewe siku ya 24 unaanza kusema leo leo, hapana. Tarehe 23 ni rejea. Kwa hiyo ni rejea hiyo siku, naomba ikumbuke ni rejea, sio usitaje tu waliolala nyumbani kwako. Siku hiyo ni ya rejea. Kwa hiyo tunaomba sana ili wananchi waweze kulielewa. Ndugu waandishi wa habari, karani wa sensa atapita katika kaya kuweka miahadi na mkuu wa kaya na kuacha fomu maalum ambayo mkuu wa kaya atajaza taarifa muhimu za watu wote waliolala katika kaya yake usiku wa kuamkia siku ile ya sensa tarehe 22 kuamkia tarehe 23 Agosti 2022. Sasa katika kipindi hiki kuna mahali fomu zilitolewa. Katika kipindi hiki wengine hawakupewa fomu na nadhani wengi hawakupewa fomu. Kwa hiyo fomu hii sasa hivi tumeweka utaratibu, watapewa wanakaya fomu ambayo hawajahesabiwa. Fomu hii inamaanisha taarifa hizo, hivyo tunawasihi wakuu wa kaya kujaza fomu hizo ili kurahisisha ukusanyaji wa taarifa wakati karani wa sensa atakapofika kufanya mahojiano. Kwa hiyo tunatoa wito kwa waratibu wa sensa wa mikoa na wilaya kuhakikisha fomu hizo zinasambazwa katika kaya bila kukosa, ili kuhakikisha zoezi la sensa kufanyika kwa wakati. Kama nilivyosema, siku tarehe 22 ilipotakiwa watu fomu zisambazwe, lakini kwa namna moja au nyingine kuna sehemu kubwa sana watu hawakupewa fomu. Kwa hiyo sasa maagizo haya kwa waratibu wote wahakikishe fomu zinaenda kwa wakuu wa kaya wazijaze. Aidha, ni vyema kufahamu kuwa makarani wa sensa wamejiandaa kufanya kazi mapema asubuhi kabisa kabla mkuu wa kaya hajaondoka nyumbani kwenda kazini. Hali kadhalika muda wa jioni baada ya mkuu wa kaya kurejea kutoka kazini. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa kila mmoja wenu kuhakikisha kwamba anahesabiwa. Lakini pia napenda kutoa wito kwamba zile fomu sio badala ya mahojiano. Zile fomu ni kuweka kumbukumbu ya tarehe ile ya kuamkia tarehe 23 kusudi akifika karani nyumbani kwako asichukue muda mrefu kukudodosa. Na kwamba isiwe kama basi akishaweka fomu basi unasema mimi nimeshahesabiwa. Kuna mambo mengi ambayo karani angependa kuwa na wewe, lakini ukiandika inakuwa rahisi. Maanake sisi tuliyehesabiwa tumeiona hii. Kama umeweza kuweka taarifa zako nyingi kama hizo kadi, vitambulisho, ukiwa navyo na namba zake, ikifika karani inachukua muda mfupi sana. Alafu kuna nyumba zingine zina watu wengi. Kwa hiyo badala ya kuchukua mtu nusu saa kwa mtu, unakuta sasa mna matole kama idadi ile. Kwa hiyo na hiyo pia tukumbuke. Kwa hiyo fomu zile sio badala, ila fomu zile ni commitment. Na tumesema karani atabidi aweke miahadi na nyumba kwamba nitakuja wakati huu, kusudi mtu asikae anasubiri karani atakuja atakuja atakuja, inapoteza sana imani na nakatisha tamaa. Kwa hiyo hilo tunapenda lifanyike. Kwa hiyo ni karani pamoja na wasimamizi pamoja na kiongozi wa sehemu ile ya mtaa. Kwa hiyo tunaomba sana hili lizingatiwe, na kwamba kilichotokea sio kwamba kuna makosa, hapana. Labda makosa ni hayo kwamba taarifa hakuwa mtu anajua aondoke leo afanye nini. Kwa hiyo napenda pia kutoa wito kwa waratibu wa sensa wa mikoa na wilaya kuhakikisha kuwa wanaandaa utaratibu wa kuwa na namba rasmi ya simu ambayo wananchi wataitumia kupiga simu kama watakuwa bado hawajahesabiwa. Na hii ni baada ya tarehe 29 Agosti. Kama mpaka tarehe 29 Agosti hujahesabiwa, basi hiyo call number hiyo itapigwa, utapiga kwamba mimi sijahesabiwa, kusudi utaratibu ufanyike.
Halafu pia hiyo simu ambayo itakuwa pale, kama kuna tatizo lolote linajitokeza, mwananchi aweze kupiga simu kwamba mimi kuna tatizo hili ama kuna swali fulani silielewe kabla, kusudi waweze kukujibu. Kwa hiyo hii call number hili ni pendekezo jipya kabisa. Tunaomba waratibu wote wa wilaya na mikoa watengeneze call number ambayo mwananchi anaweza kupokea ama kuuliza ama kusema mimi sijahesabiwa. Sababu sio za msingi. Sisi tunachotaka kila mtu ahesabiwe, ndio hilo. Kwa hiyo hili ni agizo jipya kwamba watengeneze call number. Tunafahamu kuna mikoa wana call numbers tayari kama Dodoma wanazo. Sasa hapo tungependa sio tu iwe mkoani, iende mpaka ngazi ya wilaya. Call number hiyo ni free call number. Mtu anaeleza mimi sijahesabiwa itakapofika tarehe 29. Lakini kuanzia sasa kama kuna tatizo mtu aweze kusema mimi naona kuna tatizo hili ama karani hajafika au vinginevyo, kama kulikuwa na ahadi hiyo. Ndugu zangu wanahabari, kuhusu swala la viongozi wa mitaa na vitongoji kuongozana na makarani wa sensa, ningependa kusisitiza kuwa kila kiongozi mmoja anapasa kumuongoza karani mmoja wa sensa. Tumeambiwa kuna mahali kiongozi wa mtaa anakuwa mmoja. Sasa unaweza kama hapa mtaani, mtaa mmoja unaweza kuwa na makarani 10. Sasa mwenyekiti peke yake aongoze watu 10 wakati mmoja, haiwezekani. Kuna timu ya wenzake wagawane kwamba kila karani anakuwa na mtu anayeongozana naye. Nalo hili pia tunaomba lile noti. Tumesikia mahali kwamba kiongozi anataka aongoze wote. Huwezi. Kwenye kitongoji inawezekana kitongoji kidogo anakuwa karani moja na kiongozi moja. Lakini hapa mtaani hapa inawezekana kabisa nyumba moja hii na watu kaya 20. Na hasa kwa hiyo tunakuwa na unasema enumeration area ndogo. Kwa hiyo unakuta mtaa mmoja unaweza kuwa na makarani pengine 20. Sasa kama yule ataongoza mwenyewe tu mwenyekiti wa mtaa, haiwezekani. Kuna wenzake. Kwa hiyo tunachotaka kusema malipo yao yameandaliwa tayari, yapo. Kama wewe unaongoza karani, unamuongoza karani moja, malipo yako yapo. Wewe mwenyekiti kama utaongoza una karani moja utalipwa. Kama kiongozi mwingine mtakapokubaliana anamuongoza karani moja analipwa. Sisi as far as wakozeni kule nani, utaratibu upo na umepangwa. Kila karani moja ataongozwa na kiongozi moja. Kwa hiyo tunaomba sana wala kusiweko na ugomvi, na kama kutatokea vujo basi ni fujo tu. Na sababu ni nini? Kwa sababu sisi tumefanya hesabu za malipo kufuatana na karani moja atakuwa na kiongozi mmoja atakayekuwa anamuongoza katika eneo lake. Kwa hiyo hili nalo pia lizingatiwe. Tunasikia mahali kuna jambo ambalo halijaeleweka. Uzoefu tuliopata jana tarehe 23 Agosti 2022 ni kuwa kuna baadhi ya viongozi hao wanalazimisha kuongoza makarani zaidi ya mmoja, jambo ambalo linachelewesha zoezi la sensa. Sio kuchelewesha tu, ni kuvuruga. Kwa hiyo inabidi mahali pengine nilikuwa naangalia kideo moja, karani ameenda peke yake, ameenda kugonga mlango pale. Hiyo sio utaratibu. Ni lazima karani anakwenda, atakayegonga mlango ni kiongozi anayejulikana katika eneo, anamtambulisha karani kwamba huyu ndio karani wa sensa, pamoja na kwamba atakuwa amevaa hizi reflectors, lakini kutambulishwa, anatambulishwa na kiongozi wa eneo.